Hamjambo nyote wasikizaji na watazamaji wangu, ninyi ni watu special sana. Naomba mnipe masikio niseme nanyi kidogo. Asanteni. Leo sijakuja ili kuweza kujifunza neno kutoka katika kitabu chochote cha Biblia, bali nimekuja kuleta mjadala ambao ninaona umeendelea kwa siku nyingi, ni mara nyingi unafanyika. Na viongozi wanafanya hivyo mara nyingi sehemu nyingi duniani, si Kenya peke yake. Mara kunapopangwa maombi ya kitaifa, unapata kwamba wanakusanya watu wa dini tofauti tofauti, Waislamu, madhehebu ya Kihindi, wale wa African Traditional Religion, wale wa kienyeji, Wakristo, wote wanakusanywa pamoja na wengine wengi, na kila mmoja akiwa hapo wanashirikiana katika maombi, wengine pengine toba kwa sababu ya taifa, kwa sababu ya kijiji fulani, kwa sababu ya maeneo fulani ya bara letu la Afrika, ama kwa sababu ya ulimwengu kwa ujumla. Watu wanakusanyika kutubu, wanakusanyika kuomba. Na kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba ukiangalia hawa watu wote imani yao ni tofauti. Ingawaje wanasema wanaomba kwa Mungu yule mmoja, lakini kila mmoja anashuku mwingine. Wakristo wanasema hao mtu asipopita kwake Yesu hawezi kumuona Mungu, na usipoomba maombi yoyote ukapitie kwa jina la Yesu Kristo, Mungu hatajibu. Waislamu nao wanajua Mtume Muhammad ndio kila kitu katika dini, na mtu yeyote ambaye haombi na afuati maagizo ya Mtume Muhammad, huyo pia wanamuona kwamba huenda maombi yake hayafiki kwa Mungu. Hawa ya kienyeji nao wanasema huyu Mungu wa wazungu ambaye aliletwa wa Biblia, ambaye aliletwa na wageni, huyo hatumtambui. Tuna miungu yetu. Kuna wale wanaosema Mungu wa Mount Kirinyaga, Mount Masaba kule Mount Elgon, wengine ako mapangoni, wengine ako wapi, wakiangalia jua wanaona huyo ni Mungu wao. Yaani kuna vitu mbalimbali vya kitamaduni ambao wanatumia kuashiria yule Mungu, na wanaomba wakifanya mambo yao haswa pengine kwa hiyo miungu na kupitia kwa wale watu wao waliokufa zamani. Sasa kitu ambacho nashangaa, Wahindi nao wana desturi zao za ibada zao na jinsi wanamfikia Mungu. Huenda pia hawamtambui yule Mungu mmoja ambao Waislamu wanamjua, Wakristo wanamjua, hizi dini za kienyeji za kitamaduni ya makabila tofauti tofauti, Mungu huyo mwenye wanamjua, lakini pia nao wana njia yao ya kuabudu. Sasa mnapokusanyika pamoja, imani tofauti tofauti, kila mmoja anapokuja kuomba anafikiria huyu Mungu wa mwingine hajajibu maombi. Huyu Mungu wangu ndiye amejibu, huyu Mungu wangu, huyo Mungu wangu. So hapa kila mtu anashuku mwenzake kwa njia moja au nyingine. Sasa kunakuwa na hakuna unity kwa sababu imani hailingani. Imani imetofautiana. Ule umoja wa maombi ambayo yanaweza kumgusa huyo Mungu hayako. Ningeshauri kwamba kuwe na siku ambayo Wahindi wanaomba na wataomba kwa Mungu wao huyo kwa njia nzuri, wakiwa na ujasiri, wakiwa na confidence kwamba Mungu husikia na watamulilia, watatubu kwake vizuri. Waislamu nao wapewe siku yao na Wakristo wapewe siku yao, hii dini ya kienyeji siku yao, ili kusiwe na ile mng'ang'ano wa kutaka ku outshine, kufanya kwamba yangu ndio bora kuliko mwingine, na hali mmekuja mahali pamoja mnataka kulenga jambo moja, na hapo kuna migawanyiko ya imani inafanya hata yale mnafanya inaonekana kuchanganyikiwa, inaonekana kwamba watu hawajui kila wanachofanya. So wakitoka pale, kila mtu anashuku dini ya mwingine, hana imani kwamba maombi ya yule mwingine aliyeomba yalifika pale kwingine. Sasa ushauri wangu ni huo, na najua kuna watu wana mawazo kinzani na yangu, lakini hayo ndio yangu. Na ningekuwa mimi kiongozi wa nchi yoyote ile, iwe Kenya au nchi nyingine yoyote duniani, Ningefanya mipangilio yangu kwa jinsi inavyofaa ili niwape watu fursa nzuri ya kuweza kuwasilisha jumbe zao kwa Mungu wao kwa jinsi wanavyojua vizuri kuliko kuchanganya huyu na yule, na inakaa kwamba kikao cha watu ambao hawana mwelekeo mwafaka. Na kama uamini, chunguza sana kila hizo dini tofauti tofauti, uone jinsi wanavyoamini, wanavyoabudu na wanavyotenda mambo yao, sio jinsi hao wengine wanafanya na jinsi wanavyoamini kulingana na imani yao. Hata kama pamoja hadharani wakiwa kwa umati wanazungumza kwamba mambo yao yote ni sawa, lakini wakiwa peke yao wana mambo tofauti wanayozungumza. Ubarikiwe sana.